Mwingine anakwenda katika mashaitani, anakwenda kwenye mkera, anakwenda katika mibuyu, mwingine anakwenda mpaka katika makaburi ya wazee. Bwana, nimekuja baba, ulilala hapa tangu muda gani? Sisi sijapata kazi, au na muda huu sina hiki, binti yangu hajaolewa, au mjukuu wako. Hivi tunakosea, sio utaratibu huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmilan saakhtimu bidhikri lhamidi mujammilan wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha anil hasri luquli takammulan wa arsala fina ahmadan haqqan qayyadan nabiyan biiqama bihi alwujud wa qad khala wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii pendwa Shafii Plus TV, leo hii tukiwa na kipindi chetu ambacho tunazungumzia masala mazima ya kuhusiana na adiya, yani dua kumuomba Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo hii kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, au jamii yetu imekuwa ni yenye kuvurugwa kwa kuona kwamba hawana namna ya kufanya katika adiya, katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kimsingi kabisa Allah tabaraka wa taala siku nyingi ameshafungua milango ya kutukaribisha sisi waja wake, ameshakunjua mikono ya kutupatia sisi waja wake vile ambavyo tunavyomuomba. Na ni lazima wewe na mimi tuwe na utamaduni wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na changamoto zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutukabili. Kwani hata kama ikiwa majambo yako yako vizuri, majambo yako yako shkopa hivi, yanakwenda sawa sawa, humuombe Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unahisi kama kila kitu wewe kipo sawa, unaamka asubuhi, mipango yako iko vizuri, jana na juzi, kila siku wewe ni bora kwako, kila siku unapochomoza jua ni bora kuliko jana, kuhusiana na mipango yako, harakati zako zinakwenda vizuri. Walillahi alhamdu, jambo ni zuri. Lakini sasa acha, yani unatakiwa uwe utamaduni wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuweza kukufungulia zaidi, kwani hakuna anayeishi hapa duniani akaishi akajikuta kama vile yeye yupo peponi, yani kila kitu kinaenda sawa, hana changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kiafya, changamoto ya katika watoto, biashara, kazi. Huyo mtu hayupo, kwani maisha haya ya dunia ni maisha ya ikhtibar, maisha ya kimtihani. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'an, Suratu Ghafir aya nambari 60, Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema, amesema Mola wenu duuni astajib lakum, kwamba niombeni nitawajibu. Hii ni amri ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatutaka tuwe ni wenye kumuomba, lakini pia Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwamba nitakuwa ni wenye kuwajibu, na akasema kwamba hakika ya wale ambao innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wao wanaleta viburi, wanakuwa na kibri miongoni mwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya kiburi kuto kumuomba yeye Mwenyezi Mungu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, watu hawa wataingia katika moto wa jahannam, ile hali yakiwa ni wenye kudhalilika, wenye kufedheheka, wenye kuwa ni yani wana aina mbalimbali ya fedheha kwa wao. Kwani inawezekana kabisa kwamba mtu akaona mambo yake yako vizuri, kama nilivyotangulia kusema, akaona yeye hana sababu kabisa ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Sana sana atakuwa na sifa akili yake tu kujiona kwamba yeye amekuwa ni yani yeye ni mtu mwenye kusurvive vizuri, yani yeye ni mtu ambaye mwenye kupambana vizuri. Anasifu akili yake kwamba akili yangu iko vizuri na uwezo wa kufikiria na kutoa maamuzi katika sehemu iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ndio maana anafanikiwa, na wale wengine ambao anawaona kwa namna moja au nyingine hawajafikia level yake yeye, anaona kama vile ni wapuuzi, kama vile ni wavivu, kumbe hasha wakala. Hivyo sivyo hivyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana makusudi yake. Kwa hiyo ukiwa na hali kama hii, ukajiona kama mambo yako yanaenda vizuri, basi wajibu wako pia ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahal. Na endapo kama hutofanya hivyo, basi ndio aya imeshasema innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam ile hali wakiwa ni wenye kufedheheka, ile hali wakiwa ni wenye kudhalilika. Mwenyezi Mungu anasema pia katika aya nyingine inayopatikana katika Sura Al-Baqara, Allah anasema aambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi tu watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, hakika mimi niko karibu mno, ujibu da'wata da'i idha da'ani, wanajibu maombi ya muombaji pale tu anapokuwa mwenye kuniomba. Aya inamalizia anasema basi falyastajibu li waliyu'minu bi, basi wana kawaida ya kuniitikia, lakini pia na kuweza kuniamini. Kwa hiyo utaona kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi waja wake tuwe wenye kumuomba. Haijalishi kwamba pengine wewe kila mwaka au kila siku ukiamka kwako ni bora siku hiyo kuliko jana, afya yako imezidi kuimarika, au pengine huna changamoto za kiuchumi, lakini jambo la kufanya dua ni jambo la msingi, lazima tu ufanye dua. Ipo hadithi imepokewa na Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi, Mtume anasema ad-duau mukhul ibad au ad-duau huwa al-ibad, kwamba Mtume anasema dua ni ibada. Kwa hiyo kama ikiwa kitu ni ibada, basi sisi tumeweka duniani hapa, lengo na makusudio ni kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika definition ya neno ibada, watakwambia al-ibada huwa ismun jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, au inaanza kwamba al-ibada maanahu at-tadhallul, kwamba ibada maana yake ni mtu kujidhalilisha, kujifedhesha, kujiona kwamba wewe sio chochote, sio kitu chochote mbele ya yule ambaye unamwabudu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ibad maanahu al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardah. Ibada ni jina ambalo limekusanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia, ndio muktadha au ndio minajili ya ibada. Kwa hiyo katika imani leo hii nilikuwa na kukumbusha, nilikuwa na kusihi, nilikuwa na kuelekeza unachotakiwa kukifanya ni kumwabudu, ni kuweza kufanya ibada. Lakini miongoni mwa vitu ambacho tunakizungumzia hapa ni kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka shurutu al-du'a al-asasiya, pia kuna sharti ambazo ni za kufanya dua. Sharti zipo kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka tu katika ibada alafu kisiwe na utaratibu. Hapana, kwamba kila ibada yenyewe imewekwa utaratibu wa namna ya kuingia na namna ya kutoka. Basi kuna shuruti ambazo zinafanya kwamba tuweze kufanya sisi tunataka dua zetu tuzifanye hivi. Kwanza kabisa, unapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe al-ikhlas ma'a niyya, yani wewe umemtakasia Mwenyezi Mungu nia yako kwamba kile unachokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atakufanyia sahal. Al-ikhlas ma'a niyya, jambo hili la kwanza katika shuruti za kukubaliwa. Aweza kuwa mtu yule muombaji anapokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, basi anatakiwa awe na yakini kabisa kwamba hili ninalomuomba Mwenyezi Mungu ana uwezo nalo na Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi jambo hili. Usije ukafanya ukatia mashaka, ukataa kwamba je, jambo hili mimi nitakuwaje, nitafanikiwa hili? Mwenyezi Mungu kwake hakuna kubwa, kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo lililokuwa gumu. Kila kitu kwake ni sahil au ni sahil, ni chepesi tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, hudhurul qalbi, yani moyo wako uhudhurie.
Moyo wako uyakinishe kabisa kwamba mimi hapa nilipo ninamuomba Mwenyezi Mungu ambaye ni mkwasi wa kutoa, ambaye mwenyewe basitul yadaini bil atiya, amekunjua milango mikono miwili kwa ajili ya kutoa. Mwenyezi Mungu anapenda kabisa kuona kwamba mimi na wewe tunasimama tunamuomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, Allah anapenda. Lakini la pili, waliyaqini bil ijaba, unatakiwa uwe na yakini kwamba kile unachomuomba Mwenyezi Mungu atakujibu. Kuwa na yakini hiyo kwamba mimi hivi sasa leo hii namuomba Mwenyezi Mungu, pengine nasumbuliwa na maradhi, afya yangu ni mgogoro, au pengine nina changamoto nyumbani kwangu, migogoro haiishi katika wanandoa, wewe na mke wako au wewe na mume wako, na migogoro haiishi, basi unatakiwa Mungu Mwenyezi Mungu ukiwa na yakini kabisa lile ambalo Mwenyezi Mungu unalomuomba atakupa majibu yake. La tatu, la nne ni kwamba atadharru wa adamu al-istijal, kwamba kuwa na unyenyekevu. Unapomwomba Mwenyezi Mungu sio tu umekaa ovyo ovyo tu, mara kama mguu mmoja uko mashariki, mguu mmoja uko magharibi, mara sio umekaa ovyo ovyo tu. Nidhamu kabisa umeonesha kuwa na unyenyekevu unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta mahala, kaa sehemu pazuri, kaa vizuri kwa utulivu, fanya zile tawasul zako. Baada ya pale sasa zungumza zile shida zako ambazo wewe zinazokukwaza. Lakini jambo lingine ambalo ni la tano, atawassul wa thanai, kufanya tawassul yani salat na thanai, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo naanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo sasa kwenda kuyazungumza yale ambayo yaliyokuwa unayoyahitaji. Hivi ndugu zangu katika imani, tukiwa tunadumu na hali kama hii, basi mambo yetu yatakuwa ni kwenda sawa. Kinachotudhuru au kutuangamiza au kuturudisha nyuma ni uvivu tuliokuwa nao, na maybe uvivu huu unawezekana pengine Ibilisi atutengenezea mazingira kwamba tuwe wavivu. Leo hii pengine kodi zile zote tunazifahamu kwamba tukifanya hivi na kwa hivyo, lakini bado mtu anakuwa ni mvivu wa kuto kufanya haya majambo. Matokeo yake tunakwenda kupata, tunakuwa ni wenye kuto dua zetu kuchelewa kujibiwa, au pengine tuombe kila siku tunajiona kwamba tupo tuna harakati zetu huko na kule. Inafika mahala mpaka una confuse, unashangaa kwamba mimi na jambo hili limenitatiza, nifanyeje? Mwingine anakwenda katika mashaitani, anakwenda kwenye mkera, anakwenda katika mibuyu, mwingine anakwenda mpaka katika makaburi ya wazee. Bwana, nimekuja baba, ulilala hapa tangu muda gani? Sijapata kazi, au na muda huu sina hiki, binti yangu hajaolewa, au mjukuu wako. Hivi tunakosea, sio utaratibu huo wa kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hujakatazwa kuenda kulizuru kaburi. Kuzuru kaburi ni jambo la msingi, Mtume amelizungumzia, lakini ukienda pale sio wewe ukaombe waliolala pale, wewe ukaombe dua na wewe ukakumbuke kama kuna kitu kinachoitwa al-maut, kama sio sasa baadaye kitakufuata. Ndugu zetu katika imani, hizi ni taratibu ambazo tunatakiwa tuweze kuzifanya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwendelezo wa vipindi vyetu, usisahau ku-subscribe, ku-comment, ku-like na kushare katika TV yetu hii pendwa Shafii Plus TV, elimu inayoishi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.